Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko katika wastani wa hali ya hewa ambapo hutajwa kuwa husababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo shughuli za kibinadamu. Serikali pamoja na wadau imekuwa ikishiriki katika mapambano dhidi ya athari zinazotokana na mabadiliko hayo, ikiwemo kushiriki zoezi la upandaji wa miti kwa wingi. Mwalimu Anita Kipingu wa kituo cha watoto Hope, yani Hope Day Care Center Kange jijini Tanga, anasema kituo hiki mbali ya kuwafundisha watoto kuhusu masomo ikiwemo kusoma, kuandika na kuhesabu, pia kituo hiki kinawaandaa watoto hawa namna ya kukabiliana na athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Katika kituo chetu tunapokea watoto wa kuanzia umri wa miaka 2 mpaka miaka 5. Katika kituo chetu tunafundisha watoto wetu namna ya kuishi na jamii inayowazunguka, lakini pia tuna programu ambayo tunawapa watoto wetu miti kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, na hiyo miti watoto wetu tunawapa bure. Kwa hiyo tunahamasisha wazazi wa hawa watoto kuwafunza watoto namna ya kutunza hii miti, kuiangalia, kuinyweshea, lakini pia na kuhakikisha ile miti inaendelea vizuri. Lengo ni kusaidiana na serikali yetu katika kukabiliana na majanga ya nchi yanayotokea kama ukame na ukosefu wa maji. Kwa hiyo tunavyowafundisha watoto tunawalea katika hali hiyo ya kutunza mazingira ili kushirikiana pamoja na serikali yetu.
Lakini ili kuhakikisha watoto wanafikia ndoto zao, Mwalimu Kipingu anawakumbusha wazazi pamoja na walezi na jamii kwa ujumla kuchukua nafasi yao katika malezi ili kuwaepusha watoto hao na vitendo vya ukatili.
Tukizungumzia katika swala zima la malezi, mzazi kama mzazi tuna wajibu haswa wa kusimamia na kuzidi kuwa karibu na watoto wetu kulingana na mabadiliko ya ulimwengu kwa sasa. Kuna vitu vingi watoto wanafanyiwa ambavyo vinatokea kwenye jamii yetu. Kwa hiyo kama wazazi tunazidi kuwasisitiza, endeleeni kusimamia, endeleeni kuweka ukaribu wa hali ya juu na watoto wetu, kwa sababu kuna vitu vingi kama walimu tunajifunza kupitia tunavyoishi na hawa watoto. Ni watoto wadogo, lakini kuna vitu ambavyo vinatokea ni vitu vikubwa kwao. Unaweza ukazungumza na mtoto jambo, lakini pia huko majumbani wazazi kama wazazi, maisha ya kule nyumbani ndio maisha mtoto atakuja nayo kwenye jamii. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwamba kama wazazi tuendelee kusimama, tuendelee kuwasimamia watoto wetu katika swala zima la malezi. Usimwachie mtoto uhuru wa hali ya juu akashindwa kujitambua kuendana na mazingira na jinsi ulimwengu unavyobadilika. Kwa hiyo sisi wazazi tusimame haswa, lakini pia tuendelee kuongeza ile nguvu ya ukaribu na watoto wetu. Tusiweke sana yale mazingira ya mtoto kukuogopa, kuna vitu vingi hata kueleza kama mzazi. Kwa hiyo ni ushauri wangu, weka mazingira, jenga mazingira ya ukaribu kujua hali ya maendeleo ya mtoto wako.
Kutoka Kange jijini Tanga, Kazwika Juma, Tanga TV.